Watu wanaisha.
Watu kadhaa wameuawa na wengine kujeruhiwa huku milio ya risasi na milipuko ikitanda kwenye mkutano wa hadhara uliofanywa na kiongozi wa waasi wa M23 Corneille Nangaa katika mji wa Bukavu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika siku ya leo Alhamisi, na hii ni kwa mujibu wa wakazi wa eneo hilo. Video iliyochapishwa mtandaoni imeonyesha watu wakikimbia barabarani, wengine wakivuja damu, huku wengine wakibeba miili iliyokuwa chini. Wakazi walisema waliona maiti, lakini hakukuwa na taarifa za haraka kuhusu idadi ya waliopoteza maisha. Nangaa ameliambia shirika la habari la Reuters kwa njia ya simu kwamba Rais wa Kongo Felix Tshisekedi aliamuru shambulio hilo bila ya kutoa ushahidi. Hadi sasa hakuna taarifa yoyote kutoka kwa serikali ya Kongo. Nangaa ameendelea kusema kwamba yeye na wanachama wakuu wa kundi hilo wako salama. Katika hotuba yake kabla ya ufyatuaji risasi kuanza, Nangaa aliwaambia umati wa maelfu ya watu kwamba M23 wamekuja Bukavu kuleta usalama. Mpaka sasa kundi hilo limedhibiti jiji hilo na ilikuwa ni Februari 16 mwaka huu lilipouteka mji huo. Nangaa amenukuliwa akisema kwamba kutakuwa na vitengo maalum na doria ambazo zitafanya kazi katika jumuiya zote, mwisho wa kunukuu. Kiongozi huyo amejitokeza hadharani kwa mara ya kwanza katika mji huo wa Bukavu tangu M23 kulichukua eneo hilo. Risasi zilisikika mwishoni mwa mkutano huo, kwa mujibu wa mkazi mmoja kutoka eneo hilo ambaye amenukuliwa akisema, kulikuwa na ufyatuaji wa risasi kila upande, hatujui kilichotokea.
Watu wanaisha. Unaona mamaiti pale?
Kuna watu waliojeruhiwa, waliokufa, sijui, mwisho wa kunukuu. M23 imekuwa ikijaribu kuonyesha kwamba inaweza kurejesha utulivu katika eneo ambalo imeliteka kutoka kwa jeshi la Kongo na imefungua tena bandari pamoja na shule. Kundi hilo tayari limeteka maeneo mengi ya mashariki mwa nchi ya Kongo tangu kuanza kwa mwaka huu wa 2025. Kongo, Umoja wa Mataifa pamoja na mataifa yenye nguvu ya Magharibi anasema nchi jirani ya Rwanda inaunga mkono kundi la waasi la Nangaa la M23, tuhuma ambazo Rwanda imekuwa ikikanusha. Mimi ni Frank Damas na hii ni Lushinga 72.
Watu wanaisha.
Watu wanaanguka.
Unaona mamaiti pale?